Kama kuna kitu cha lazima ama kitu cha muhimu zaidi kwa mtu kukijua, mtu anayefanya matangazo kwenye hii mitandao ya Instagram na Facebook, basi ningemwambia ajifunze kuhusiana na Meta Ads Process. Meta Ads Process ni mchakato ambao matangazo yanapitia ili kuweza kukuletea wewe matokeo. Ni mchakato ambao Meta wanayapitisha matangazo ambayo unakuwa unayafanya kwenye hii mitandao ili kuweza kukuletea kitu ambacho una kiplan. Sasa leo nataka nizungumzie kuhusiana na Meta Ads Process, namna ambavyo Meta wanachakata matangazo yako. Kitu cha msingi cha kuweza kuelewa ni kwamba tangazo lolote ambalo linapostiwa kwenye mitandao ya Instagram ama Facebook, basi huwa linapitia hatua tatu, kwa maana ya hatua ya assessment, hatua ya delivery pamoja na hatua ya optimization. Hizi ni hatua tatu muhimu kabisa ambazo kila tangazo ambalo unalifanya kwenye hii mitandao lazima lipitie, na nitaenda kuelezea hatua kwa hatua namna ambavyo mchakato huu unaundwa, hususan kwenye hizi hapa step tatu, kwa maana ya assessment, delivery pamoja na optimization. Sasa tuanzie na hatua ya kwanza ambayo ni assessment. Assessment ni hatua ya kwanza kabisa ambayo tangazo lako linapitia baada ya kuwa wewe umeshamaliza kulitengeneza tu, yani ile kuisubmit ili Meta waipitie. Hiyo ndio process ambayo tunaita assessment. Sasa hii process huwa inahusu vitu gani? Hii ni sehemu ambayo Meta wanalipitia tangazo lako kuweza kuangalia kwamba linakidhi vigezo vya kwenda kuonekana kwa watumiaji wao, kwa sababu Meta pia wana sera ama naweza nikasema policy ambazo zina waguide watu ambao wanakuwa wanafanya matangazo ili waweze kuhakikisha kwamba wanafanya matangazo ambayo yanakuwa yanazingatia vigezo ambavyo Meta wameviweka. Ndio maana ikaitwa assessment step. Ni step ya kwanza kabisa ambayo Meta wanaanza kupitia tangazo lako kuweza kuangalia kwamba hili tangazo linafuata utaratibu ambao tumeweka, lakini hili tangazo ni salama kwa ajili ya kuweza kwenda kwa watumiaji wetu ambao wengine wapo kwenye mitandao ya kijamii hii ya Instagram pamoja na Facebook kwa ajili ya kuweza kuenjoy. So wanataka wapeleke kitu ambacho itaenda kuwa sehemu ya enjoyment yao, itaenda kuwa ni sehemu ya vile ambavyo wanavitafuta kwenye hii mitandao. Kitu kikubwa ambacho kitaweza kuathiri tangazo lako likaishia katika hii step ama hii hatua ni tangazo lako kama linakiuka baadhi ya sera za Facebook pamoja na Instagram, hususan sera za matangazo ya Facebook na Instagram, basi linaweza likapigwa ban sehemu hii. Kama labda umetumia picha ambazo ni sio za staha, na maanisha picha za utupu, hapa tangazo lako litapigwa chini. Lakini pia kama lugha ambayo umeitumia kwenye tangazo lako inaweza ikaonyesha chuki ama ubaguzi, basi hapa litapigwa stop, halitaenda kuonekana kwa watu wengine, na hivyo unaweza ukafanya kuappeal kama unaona umekosea, lakini pia unaweza ukatengeneza tangazo lingine kuhakikisha kwamba unaondoa zile vitu ambazo zimepelekea hilo tangazo lako likawa rejected. Sasa tangazo likiwa limeshatoka kwenye hii hatua ya assessment, hatua inayofuata ni hatua ya delivery, yani hatua ambayo sasa Meta wanalipeleka tangazo lako kwa watu ambao ulikuwa unawataka. Na hapo kinachofanyika ni process kadhaa kuweza kuhakikisha kwamba wanakupatia wale watu ambao ulikuwa unawataka. Sasa hii hatua ina mambo mengi kwa sababu ni hatua ambayo wanalipeleka sasa tangazo kwa watu ambao ulikuwa umeplan, umetarget labda tangazo linaenda Dar es Salaam peke yake, linaenda kwa wanaume wa umri fulani au wanawake wa umri fulani, basi hapa Meta wanaanza kulipeleka tangazo lako kwa hao watu. Na katika hatua za mwanzo mwanzo huwa wanafanya kutafuta samples, yani kutafuta wale watu ambao wataonesha kweli wana nia ya kutaka hiyo bidhaa yako ambayo unaitangaza. Let's say katika matangazo yako ulifanya tangazo kwa namna ya kuuza, tunasema sales objective. Tangazo lako litapelekwa kwa watu ambao waliwahi kuonyesha wako interested zaidi na hiyo bidhaa ambayo unaitangaza. Let's say wewe unauza mikoba na kuna mtu aliwahi kuingia kwenye hii mitandao akasearch something like mikoba nini, akawa anatafuta zile page ambazo zinaonyesha mikoba mikoba. Kwa hiyo huyu atakuwa ni miongoni mwa watu ambao kama wako kwenye ile target yako atapelekewa hilo tangazo kwa ajili ya kumtest kuona huyu mtu kweli hichi kitu anaweza akawa ana uhitaji nacho. Kwenye hii hatua ya kutafuta samples, watatafuta watu wengi sana ambao waliwahi kuonyesha wako interested na hicho kitu ambacho unakitangaza, kwa kuzingatia ile ile target yako, and then wakishapatikana wale samples ndio watakao sasa tumika kwa ajili ya kudefine watu ambao wewe walikuwa ni halali yako, watu ambao wewe watavutiwa zaidi na hiki kitu ambacho unakiuza. Hii hatua pia inaweza ikaathiriwa na vitu vingi sana. Unaweza ukawa ulipita salama kwenye assessment, lakini pia katika hatua hii hapa ya delivery kuna vitu ambavyo ni vya kuzingatia sana ili kuhakikisha kwamba katika hii hatua unaweza kuvuka salama na ufike hatua nyingine inayofuata. Sasa vitu kama budget hapa vitamata sana. Budget, kama ulikuwa na budget kiduchu ambayo inaweza isitoshe kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, inaweza ikawa pia ni miongoni mwa vikwazo ambavyo vinaweza vikakwamisha tangazo lako lisiweze kufikia watu wengi zaidi na lisikuletee matokeo mazuri, kwa sababu kama umetumia bajeti kidogo, lakini pia muda wa tangazo umeweka let's say ni siku moja, yani umeweka muda kidogo kwenye tangazo lako, hii ina maana kwamba ule muda ambao watakuwa wanafanya sampling haitofanyika effectively, yani itafanyika kwa uchache sana. Kwa hiyo kwa mantiki kama hiyo ni kwamba tangazo lako halitopata nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Unaweza ukajikuta bajeti yako ambayo ulikuwa umeiseti ikaishia kwenye hii hatua ya delivery wakati wanatafuta samples na vitu kama hivyo. Na hii haimaanishi kwamba tangazo likiishia kwenye samples huwezi ukapata kabisa mteja ama huwezi ukapata kitu ambacho ulikuwa unakitaka. Inawezekana ukapata wale watu wachache ambao walikuwa kwenye kipindi cha sample, walikuwa kwenye kipindi cha kutafuta wale samples ambao pia wangetumika kwa ajili ya kuweza kukuletea wateja wengi zaidi. Sasa tangazo lako likikutana na vikwazo kama budget na muda, inaweza ikakuathiri kwa namna kama hiyo. Hapo unaweza ukapata wateja wawili watatu ambao wanaweza wasikupe kitu ambacho ulikuwa unakitafuta. Pengine wanaweza wakaja wakawa ni wauliziaji au wakaja wakafanya malipo, basi ikawa ni kama bahati yako kwa msingi kama huo. Kwa hiyo hii hatua ni hatua ambayo inazingatia vitu vingi sana. Nimezungumzia habari ya bajeti, nimezungumzia habari ya muda, lakini pia kuna habari ya ad creative kwa maana ya picha au video ulizozitumia. Kama zinavutia, tangazo lako litaenda mbali, umeona, litawafikia watu wengi kiurahisi, lakini pia cost per impression itakuwa chini, kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuweza kufanya matangazo kwa cost ya chini. Nikizungumzia cost per impression ni kile kiasi ambacho unalipia tangazo lako likionekana mara 1000. Yani tangazo likionekana mara 1000 kuna kitu kiasi ambacho unalipia. Sasa kama umetumia matangazo ambayo yana picha au video ambazo hazivutii, hii ina maana kwamba wanaweza wakaonyesha tangazo lako mara 1000 na isikuletee impact yoyote. Na wakiona vitu kama hivyo, wanaona kwamba hili tangazo kuna namna limekosa ushawishi. Kwa hiyo kama limekosa ushawishi, it means halivutii. Na kama halivutii, wao wenyewe hawapendi wale watumiaji wengine waendelee kuona hayo matangazo mengine ambayo yanaboa watumiaji wao. It means kwamba wewe unataka kuwafukuzia watumiaji wa hiyo mitandao. Kwa hiyo it means hiyo tangazo linapata shida kidogo, namna ya kulipush inapungua, lakini cost inakuwa juu kwa sababu wameshagundua kwamba unawapa kazi kubwa sana ya kuweza kutafuta watu ambao watakuwa interested na hicho kitu ambacho ni kibaya. Lakini swala lingine pia ambalo litapatikana kwenye hii hatua ya deliver ni targeting. Kama ulitarget watu ambao sio, it means kwamba tangazo lako litaenda kwa watu ambao sio vile vile. Hii ina maana kwamba itakuwa linafika kwa watu and then wasiwe interested na hiyo bidhaa yako ama tangazo lako. Hii ina maana pia kama ambavyo tumezungumzia kwenye upande wa picha na video, kama hazivutii hivyo hivyo, kama umepeleka tangazo kwa watu ambao sio, Meta wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kulipromote hilo tangazo, kuweza kuwashawishi watu wengi zaidi, na hii ina maana kwamba CPM lazima itapanda, na CPM ikipanda it means kwamba tangazo lako litakuwa linaenda kwa cost kidogo ambayo ni ya juu, kitu ambacho kinaweza kisikuletee matokeo mazuri kwa sababu pesa nyingi sana itatumika wakati wa kuwafikishia watu tangazo. Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikakukwamisha tangazo lako likaishia katika hii hatua ya delivery. Na watu wengi sana ambao wanafanya matangazo, watu wengi sana matangazo yao huwa yanaishia katika hii hatua ya delivery. Ndio maana nikutanaga na mtu akiniambia kwamba mimi kufanya biashara mtandaoni haitoagi matokeo sijui nini, nakuwa najua kabisa huyu hajawahi kuvuka hatua ya delivery, kwa sababu mtu anayeishia katika hatua ya delivery ni mtu ambaye hawezi akaona matokeo makubwa. Kama ambavyo nimezungumzia, unaweza kupata wale watu ambao walikuwa ni samples tu, sio wale watu ambao walikuwa ni wa kwako. Lakini tunaingia katika hatua ya mwisho, kwa maana ya hatua ya optimization. Hatua ya optimization ni hatua ya kuvuna matunda, ni hatua ya neema, kwa sababu ni hatua ambayo kwenye delivery tayari umeshapita, umepatikana sample yako ambao Inabidi sasa wapelekewe hilo tangazo kwa wingi. Wameshajua huyu watu wake bana alitarget hawa, lakini tukipeleka kwa huyu mtu basi tangazo linafanyaje? Linakuwa chapchap, yule mtu ana click na anafanya vitu kama hivyo. Kumbuka Meta wana details za watu wengi sana, wana taarifa za watu wengi sana, watumiaji wa mitandao yao Instagram na Facebook. Kwa hiyo wakishapata mmoja ambaye amekuja akaclick lile tangazo, au mtu ambaye alikuja kwenye sample akaangalia kwa muda mrefu, it means kuna uwezekano wa kumshawishi, lakini kuna uwezekano wa kumconvert akawa ni mteja. Kwa hiyo wataangalia hizo details za huyo mtu, and then wataangalia zile account ambazo zina same detail na huyo mtu ambaye tayari ni sample. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kupeleka wale wateja kwenye hayo matangazo yako. Na ikishafika katika hatua ya optimization, ndipo ambapo wale samples wameshapatikana, wanakuletea wateja na vitu vinaendelea. Ndio maana wanasema ni muhimu zaidi kuzingatia bajeti, kuzingatia muda ambao tangazo lako litaonekana, lakini pia kuzingatia ad creative na kuzingatia targeting, ili kwenye hatua ya delivery isichukue muda mrefu, ichukue time kidogo sana, yani ichukue muda ambao ni rahisi ili kupeleka wewe katika hatua ya optimization ya kuweza kufikia kiwango ambacho utaanza kupata matokeo ambayo ulikuwa unayataka. Na asilimia nyingi kama ambavyo nimekwambia huwa anaishia kwenye delivery. Ni wachache sana ambao huwa wanabahatika kuingia katika optimization. Yaani mtu akiingia katika optimization ni kama tunaweza tukachukulia mfano mvuta sigara. Mtu akishakuwa amevuta ngapi ngapi hivi, amekuwa mzoefu kidogo, inakuwa ni vigumu sana kuweza kutoka kwenye huo mtego wa kuvuta sigara. Vivyo hivyo katika matangazo ya Facebook. Mtu ambaye amefikia katika level ya optimization, tangazo lake limefikia katika level ya optimization, huwezi ukamdanganya kitu chochote kuhusiana na biashara ya mtandaoni, hususan kwenye haya matangazo ya kulipia ya Instagram na Facebook. Tayari anajua raha yake ni ipi, raha ya kufika katika hii hatua ya tatu. Kwa hiyo ni muhimu zaidi uweze kujua namna ambavyo utajitahidi kuandaa tangazo ambalo litakufikisha katika hii hatua ya tatu, kwa maana ya hatua ya optimization, ili uweze kufurahia matunda ya kile ambacho unakuwa unakifanya. Hii ni channel pekee yake ambayo itakuwa inakupa madini haya ya namna ya kufanya biashara bure kabisa katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Kwa hiyo subscribe hapo chini, lakini pia usisahau ku like na ku comment topic ambayo unahisi unataka kuifahamu kiundani zaidi, na mimi nitakusogezea topic kadri ninavyoweza. Mimi naitwa Joram Tanzania. See you again.